Nazungumza na mfalme wa mduara King Ali Tolwe aka AT, my brother kutoka Zanzibar ambaye amekuwa na hustle nyingi sana za muziki kipande hiki pamoja na kule nyumbani, lakini hapa tumekuwa tukiona mara nyingi sana. My brother, imekuwa ni muda mrefu sana, karibu sana tena.
Asante, nashukuru.
Upo poa?
Niko poa.
Inakuwa ni muda mrefu in and out Zanzibar bara, Zanzibar bara. Ikawa ukimya mrefu sana wa AT. Alikuwa Tanzania bara, walikuwa Zanzibar pia.
Mimi nipo around. Popote pale napatikana. Nategemea kiona msimu huu niwe hapa, msimu huu niwe hapa. Kwa hiyo niko hivyo kwa sababu niko huru kuishi popote kama Tanzania na ni Mtanzania. Yeah.
Unazungumzaje pia umoja ambao upo kati yetu, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa zikizungumzwa wasanii wa Zanzibar kama wanaonekana wametengwa hivi, kina Baby J zamani hizo, lakini kaja kizazi cha kina Nedy Music, lakini AT bado pia yupo mpaka sasa hivi.
Kuna vitu vidogo vidogo vinakuwepo. Hamna kitu ambacho hakina changamoto. Umeelewa? Kwa hiyo changamoto zipo, ukiona watu wanazungumza basi hiyo jambo lipo. Lakini na imani kwamba kipindi kile labda wakati huo huenda wale ambao hawapo sasa hivi wameshaondoka. Sasa hivi kuna watu wengine ambao wanapenda gurudumu liendelee. That's why kama leo si size yako unaona siku moja, lakini Tanzania nzima na kila mmoja ana benki ya.
Na ulijiweka mbali na mitandao ya kijamii, nikaona kama Instagram yako imesizi hivi, kama haupo upo na nini, ilikuwaje?
Sababu kubwa ni kwamba kuna muda nafikia kwamba unaangalia okay, mimi nataka kufanya vitu vingi, si ndio? Miongoni mwa vitu ambavyo nataka kufanya ni kupeleka ngoma kwa jamii, lakini kama mbona kuna sehemu kuna kitu fulani kimemisi, hebu ngojea niangalie kwanza kutengeneza huku kazi, alafu nikija huku nimalizane na huku, si umeelewa? Nilikuwa nafanya kazi pia kama mimi niko na meneja wangu sawa, lakini pia kuna vitu fulani ambavyo hatujakamilisha kama masuala hayo kuchukua watu, sababu hii biashara inakuwa kubwa, kwa hiyo lazima uwe na watu wa kusaidia kimawazo, hapo mnafanyaje, tunapitaje mjini, mnaingia hivi hivi, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hiyo vitu pia ilikuwa imemiss, huwezi kufanya kazi peke yako. Yeah.
Punguza punguza watu hapo, mafollow watu 19 tu, na imekuwa ni watu wa upande wa Konde Gang sana. Kwa nini imekaa hivi?
Wengine unaona wanashabikia watu wengine katika 19, labda Konde Gang unaweza ukaona labda kama 4 5, lakini waliobakia unaweza ukakuta ni watu wengi sana ambao wapo nao wanashabikia watu wengine kwa sababu nao wamenifollow, ni follow back, umeelewa? Kwa hiyo tumekuwa familia, lazima mjuane. Ukiwa na watoto afu watoto wako wajui mzee, hiyo si ni hasara. Kwa hiyo ni hamna tatizo lolote, ni ile tu kushow love, kujuana kama familia, la, that's it.
AT ana follow watu ambao wamemfollow tu.
Wana watu ambao wamenifuata na mimi na watu ambao nimewafuata. Simaanishi kwamba walionifuata hawana maana. Wana maana yao pia. Sijui umenielewa eh? Lakini sasa ukiwa sasa watu 115,000 na wewe na 115,000. Umeona eh? Sio mbaya, ni nzuri, lakini sasa inategemea pia na ile time. Hata Hamu mwenyewe alinifollow nilikuwa hata sijui. Nikaja nikaangalia nikaona kumbe amenifollow. Ngoja ni follow back. Yeah, ni vitu kama hivyo. Sometimes nakuwa niko busy. Yeah.
Ukimya wa AT hasa hasa kwa mashabiki ambao wanamfuatilia AT tangu ametoka, tangu kipindi kile akiwa offside, ulikuwa ni upi?
Kingine labda pia nafikiri ndani ya system. Nilikuwepo ndani ya system. Lakini system ambayo nilikuwepo mimi imekuja imebadilika. Sasa kuna system nyingine. Sasa kuingia kwenye system nyingine ndio nako sasa mpaka kupata mtu wa kuingiza ndani ya system. Sijui
Muda wa muziki wa Zanzibar kidogo iliwashtua watu kwamba Harmonize alikuwa anataka kufanya nini labda kwa wasanii, na aliwa mention baadhi, lakini kilichokuja kutokea ni hiki kikubwa ambacho wewe tayari tumeona umeshirikiana na Anjella na amefanya kazi nzuri, imekuwa na mapokezi makubwa sana. Wakati Harmonize anaweka ujumbe wake kwa mara ya kwanza kupitia Instagram yake, Zanzibar Music, it's time for Zanzibar Music, wewe uliichukuliaje ile na ulikuwa wapi wakati hizi zinaendelea?
nilikuwa nimekaa home na sikuwa nimeona kusema la kweli. Kuna mtu ananiambia umeona chochote Harmonize? Nikamuuliza nini? Akaniambia hebu angalia. Nikaangalia nikakuta kwanza, nikauza kuna maji huko. Hebu nipeni maji, mbona kama nimesikia kusikia kiu. Nilifurahi kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa natafuta ni kuwa katika system ya sasa. Si umeelewa? Kwa hiyo ukiona mtu ambaye yuko ndani ya system amefungua mlango kwa ajili ya kuingia kwenye system na kitu ambacho anachotafuta, lazima ufurahi. Yes, ni hivyo tu.
Okay, so tukasikia it's time for Zanzibar Music. Watu wakasema kutakuwa kuna nini kinaendelea, lakini tumeona AT amefanya kazi na Anjella na tunaambiwa pia kuna kazi yako ambayo inakuja wewe na Harmonize. Ni kama exclusive fulani hivi, zipo zipo za chini chini, unajua tunazisikia sikia.
Hizo habari za chini kusikia sikia ndo mimi mwenyewe na washangaa jamani. Wewe umesikia?
Mimi kazi ambayo nimeanza nayo project na Anjella. Kwa hiyo chochote kile kingine labda watu watakuja kuona. Umenielewa? Lakini kama wewe unavyosikia tuombe kheri, unajua mimi mwenyewe napenda kheri. Kwa hiyo mimi mwenyewe naomba dua. Yeah, jambo likiwa kama hivyo nitashukuru sana. Yeah, itakuwa jambo la kheri.
Nini kili inspire Si Size Yako? Yaani nini kilitokea mpaka wewe na Anjella mkaja na Si Size Yako? Ilikuwaje?
Cha kwanza kumekuwa na tabia au utamaduni, ukipita kwenye status za watu lazima ukose vijembe. Watu wote. Achana na mimi, haya ndo maisha yangu, sijui na nini haya kuhusu na nini, usinifuatilie, kwani mimi tumezaliwa tumbo moja. Unakuta watu wote wana tatizo. Sasa wanataka kutapika nyongo, wanapita kule. Kwa hiyo nikaona hebu ngoja nirahisishe. Kuna watu wengine sio waongeaji, lakini akikuwekea nyimbo unajua kama anakuambia wewe. Wakati wewe unatoka bafuni kama nyumba ya kupanga, mwenzio ndo anaimba mchezo unaocheza mimi nimecheza zamani, unajua kabisa ni mimi huyo. Kwa hiyo nikaona ngoja nitumie hii nafasi ili niweze kufika kwa wakati kwa jamii, ili niwarahisishie watu kazi. Tunajua mduara ni mziki wa burudani, lakini pia unafunza na elimu yake ndio hiyo kwamba tunatoa ujumbe. Kwa hiyo nikaona acha nitumie hii nafasi.
Ilikuwa na urahisi kiasi gani kwa msanii wa Bongo Flava kama Anjella kuweza kufit kwenye mziki wa mduara kiasi hiki ambacho mpaka huko mtaani kumezuka maneno basi, huyu dada kuna mtu atakuwa alikuwa anataka kumtolea kwake la moyoni huyu na limefika tu.
Mimi nafikiria swala la Anjella ni la Anjella yeye mwenyewe. Mimi sikutarajia kwamba kama angeweza kufanya kitu kizuri kama kile. Umeelewa eh? Lakini amefanya yeye mwenyewe, umeelewa? Na kitu kimekuwa kizuri. Kwa hiyo mimi nafikiria pia huenda ana extra talent ambayo imejificha. Kwa hiyo katika kufichua ndio imetoka hapo kwamba huyu ana kitu kingine cha ziada. That's it.
Kabla ya kutoka hii kulikuwa pia kuna watu wametease ngoma. Kuna Zuchu aliachia nyumba ndogo, kuna Menina aliachia nyumba kubwa, na kaja nyimbo ya AT pamoja na Anjella Sio Size Yako. Watu wakaanza kuzungumza kwamba huenda hiki ambacho amekiimba Anjella basi kitakuwa kinahusishwa moja kwa moja na hiki ambacho kilitokea pia siku za hivi karibuni kwa Zuchu, kutokana na kwamba hawa ni wasanii ambao walitoka pamoja na wamekuwa pia wakizungumzwa sana. Kumekuwa kuna Anjella, Zuchu inatajwa kwenye game kama ambavyo imekuwa ikitajwa AliKiba, Diamond, AliKiba Diamond.
Ile nyimbo ilikuwepo kabla nyumba ndogo. Unakumbuka wakati Harmonize ameposti, kama siku ya pili yake ndo kazi kafanyika. Kutoka huo muda mpaka leo tumeachia, chukulia hapo imekaaje. Sijui umeelewa. Halafu la pili hakuimbwa Zuhura. Wewe unaona chini hapo nilikuwa na mama Khadija Kopa. Mimi ni mamangu na nimemuitikia, alinyamaza, aliniitikia kwa sababu ni mamangu. Hakuna chochote nisingeruhusu mimi ndugu yangu achanwe kwenye wimbo. Still sisi ni Wazanzibari, tunapendana kama familia. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imeimbwa. Na kama ukisikia kama wewe ni Wazenji, mimi ni Watanga, mambo moto fire, mimi ni Wazenji. Yeye ni Watanga, mambo moto fire, maana Kigoma ni noma. Sasa watu wamekuwa ni wanajua kutafsiri vitu vya watu. Lakini hakuimbwa Zuhura hata kidogo. Labda mtafute Menina kwa nini aliimba nyumba kubwa? Kwa sababu sisi size yako, lakini nyumba kubwa nyumba ndogo ndio vitu ambavyo vinafanana. Kwa hiyo mimi naona watu tu waache kuona kama hii kitu kaambiwa Zuchu, umeona? Kwa sababu inaweza kaniletea mimi matatizo na ile ni familia yangu. Mimi Zuhura ananiita kaka, ananipigia simu, kaka vipi? Undugu wangu mimi na Zuhura sitaki uondoshwe. Wala yani ule umama wangu na Khadija Kopa sitaki pia uondoshwe. Mimi nimefanya kazi kupeleka kwa jamii, sikufanya kazi kumpelekea mtu. Kwa hiyo inatokea kwa sababu kila mmoja anafanya kazi kwa mtu tofauti. Huyu ana tofauti na huyu kibiashara. So anapofanya huyu inaonekana kamfanyia huyu, huyu kamfanyia huyu. Ndivyo hivyo ilivyo. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi watu wamekuwa wao ndo kama sumaku, wanachukua kitu chako wanavutanisha pap. Vinasa watu wanaondoka nazo, lakini sio kinamna hiyo.
Sawa. Aliposti Harmonize, kesho yake mkaingia studio kufanya. Ni project ambayo ilichukua muda gani? Na tuna mazingira pia imekuwa ni kama imekaa kwa Anjella hivi na ni wimbo ambao mmeshirikiana pamoja.
Wimbo umekaa kwa sababu tuna makubaliano ambayo tumekubaliana, sawa? Na umekaa kwa Anjella kwa sababu makubaliano yetu sisi na kuridhia kwetu sisi. Sio, umeelewa? Kuna vitu vingi sana hapa nyuma amefanya Harmonize, kwetu sisi tunaona ni vizuri. Tumeona, tunashukuru kwa kila jambo ambalo alifanya. Kwa hiyo mpaka unaona pale maana kuna makubaliano, sio, umeelewa? Haikuwa tu kwamba eti wao ndio walitulazimisha. Hapana. Isije ikazusha maneno, no.
Amna, sisi wenyewe tumaridhiano yangu, management yangu, tukakaa kama familia, umeelewa? Kwa sababu Anjella anafanya vizuri. Hata ningeweka kwangu, Konde bado still ningesimamia. Angalia nyimbo yangu inaitwa Shilingi. Sawa? Watu wameangalia tu, ina viewers wengi tu. Na iko kwenye account yangu ingawa na subscribers wadogo sana. Ukiandika tu AT inakuja, unaiona na ipo video. Lakini hiyo video tofauti na wasanii wengine ambao wa Bongo Flava wamechea nyimbo kwa muda kama wa kwangu, lakini bado hajafikia viewers. Kwa hiyo still watu wanafuatilia kitu changu ambacho nafanya. Kwa hiyo tumeweka kwa Anjella pia kwa sababu tu kwamba bana huyu wetu kiroho safi, umeona eh? Inaweza pia ikawa zawadi kwao. Wametengeneza history kwetu na sisi tumetengeneza history kwao. Ndio maana yake tumemaanisha hivyo.
Nikupongeze my brother AT kwa kunyanyuka na kuendelea kufanya muziki mzuri. Tuna wasanii wengine ambao bado wako nyumbani kule na mashabiki pia wamekuwa wakiwaulizia sana kuhusiana na kurudi kwao pia kuendelea kutupa burudani.
Mimi ninapofika sehemu husika, kwa sababu naamini Harmonize ametengeneza njia ya kusaidia na watu wengine. Si umeelewa? Kwa hiyo nitakapofika sehemu na mimi nitasaidia watu wengine ambao unatakiwa, na mimi nawajua, najua huyu anafanya muziki kazi, huyu anafanya kwa sababu ya wasichana, huyu anafanya kwa sababu tu na yeye awe maarufu. So nawajua, umeelewa? Wapo sehemu zote duniani. Kwa hiyo wale ambao wanafanya kama kazi, mimi nitawasaidia. Wale wanafanya kwa sababu tu waonekane mtaani, mimi siwezi kuweka nguvu yangu huko. Umeelewa? Kwa hiyo tutafanya kile ambacho mwenzetu nia yake kwamba muziki wa Zanzibar ufike mahali pazuri. Kwa hiyo na mimi nitachukua hiyo kwenda, kwa sababu hata rais wetu Zanzibar anataka muziki ufike sehemu pazuri. Na sisi tuna studio kubwa sana Tanzania, hamna, yani huku bara hamna studio kubwa hata moja mnaojua nyinyi inayoshindana studio Zanzibar.
Itwaje hiyo?
Studio ya serikali imefunguliwa. Sawa, imefunguliwa studio kubwa, imefungwa pale na Wamarekani, studio kubwa. Hakuna, P-Funk alienda. Maiki moja tu ni unyama.
Lakini inatumika
Ya, inatumika. Inatumika. Nataka mimi kwenda kurekodi naweza kwenda. Kama tukiamua mtu kama amekuja international anaangalia studio wapi kwenda kufanya, anaona haridhishwi, tunaingia naye kwenye ndege, tunaenda naye Zanzibar. Akifika hapo hakuridhika, wewe atakuwa muongo. Umeona? Serikali imefanya hivyo kwa ajili ya sisi. Kwa hiyo wao wanaona kwamba sanaa iko, sababu mziki ulianza Zanzibar. Umeelewa? Kwa hiyo sisi historia yetu tumetoka kwenye sanaa ya mziki. Kwa hiyo tutaendelea kudumisha mziki. Kwa hiyo serikali naona miongoni mwa vitu ambavyo inataka kufanya ni kuwekeza pia kwenye sanaa. Kutasaidia pia serikali Zanzibar kuendelea kuwa maarufu. Ukipata watu ambao maarufu wataweza kufanya kazi zao pale kwenye jamii, kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo serikali inatambua kile ambacho vijana wanafanya. So that's it.
kurudi huku, watu wanaweza kusema labda hii ni nguvu ya Harmonize tu kwa ajili ya kumfanya Anjella aende mahali fulani. ATM kama AT ana mipango gani na muziki wa mduara?
Mpango wangu ni kufanya kazi vizuri zaidi, kwa uweledi zaidi, good production, uimbe vitu vizuri, umeelewa? So Anjella obvious, kabla ya kukutana naye tayari ameshafanya vizuri, ameshafika mpaka kwenye training namba 1, ameshatengeneza history, sijui umeelewa? Harmonize kusema hivyo kwamba inabidi muziki wa Zanzibar uende, AT kuweza kurudi hapa alipo, umeelewa? Ni kitu ambacho huwezi ukakipinga. Ameweka nguvu yake pia kuonesha, kwa sababu siku alizungumza ni siku ambazo hata simu zilikuwa nyingi, simu haitulii. Kwa hiyo ana ile nguvu ya ushawishi kwa watu, ana watu ambao anaishi nao vizuri, wakaona ngoja tumsupport mwenzetu kwenye ile ambalo alilozungumza, sijui umeelewa? Kwa hiyo uwezo wangu pia utasababisha niendelee mbele zaidi. Sijui umeelewa? Na mimi ninavyoonyesha uwezo ambao niko nao, na yeye atapata ari ya kusema kwamba ngoja nimsaidie zaidi, kwa sababu kumbe nguvu yangu haipotei. Kwa hiyo nafikiri kazi zimekuwa zinaendelea kwenye kutegemeana. Yeah.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho ulikuwa unakipigania sana ni kuona huu mmoja wa wasanii wakubwa unaendelea kuwepo bila kuona maneno maneno. Namzungumzia AliKiba pamoja na Diamond Platnumz. Umekuwa ukiplay kama kaka, kila ambapo umekuwa ukiulizwa umekuwa ukijielezea namna ambavyo pia wewe unatamani kuona wako pamoja. Imefika hatua tunaona sasa hivi pia wanazungumziana. AliKiba anaweza kuzungumza kuhusiana na Sadala, Diamond pia anaweza kuzungumza kuhusiana na AliKiba kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea. Kama kaka, take yako ni ipi kwenye hiki ambacho wewe ulikuwa ukikipigania kwa muda mrefu?
Wakikaa wakizungumza ni jambo zuri zaidi. Umeona, lakini wana maisha yao binafsi. Bahati mbaya mie sio msemaji wa familia ya kina AliKiba wala Dangote. Sawa? So siwezi nikakaa nikawasemea. Lakini mtu mzima hafundishwi kukojoa. Ashakunywa maji mengi, anaenda mwenyewe anakojoa, anafunga zipu, anaondoka. Kwa hiyo mengine hayo tuwaachie wenyewe, lakini msiache Kuwashabikia kazi zao wanazofanya, muwasapoti, wanafanya vizuri. That's it, ndo maisha yanakwenda.
Ilitengeneza namna yote kuonekana kwamba AT kama anaingilia maisha sana ya hizi familia mbili kutokana na yeye kuwa mzungumzaji wa hiki, kwa sababu ulikuwa ukiulizwa sana kama wadogo zako. Alikiba unasema ulikuwa unazungumza naye, pia Diamond ulikuwa ukizungumza naye.
Ubaya ni kwamba tunatofautiana kwenye upeo. Unaweza ukaona mimi kama niliingilia kati, lakini yeye hamwezi kuona muhimili wa mahakama. Shahidi si unaenda nani? Kwa hiyo nyinyi mnataka mimi nikakae alikotoka Babu Seya ili muenjoy uongo. Sasa sikuzungumza kwa ubaya, nilizungumza pia kwa sababu ya mimi kujiondosha, kwa sababu hii nyinyi hamjui, kuna watu wanajua. Ningeanza kukamatwa mimi nikaenda nikakaa ndani kule, mkaanza kuniambia na mimi sasa mimi bado. Kwa hiyo ingekuwaje? Kwa sasa hivi siwezi kufuatwa na serikali. Hawezi kunifuata, atanifuata askari gani? Hawezi kunifuata. Lakini sikuzungumza kwa ubaya kumwattack Diamond wala kumtetea Alikiba. Nilizungumza kwa uhalisia wa namna gani wanaweza wakasaidiwa. Serikali hii huku mahakamani nyewe kusikieni. Herufi moja tu na kuingiza ndani. Usipojitengenezea mazingira kabisa ya kusalimu amri, bro, likitokezea jambo huchomoki. Tena nawapa usia tu ndugu zanguni, mkiona sehemu limetokea tukio, jaribuni kuenda kwenye mamlaka ya usalama. Mkiliona lijitu lijizi mtaani, kasemeni polisi, kuna lijitu tumeliona lijizi, tunaliona pale mtaani lijizi, mnaomba mtusaidie kulifuatilia, hatulielewi elewi. Ikitokea ameiba, amedhuru mtu, alafu nyinyi mnajua, bro, uchomoki. Kwani ulikaa kimya? Utafanya nini sasa? Kwa hiyo polisi sio ile nyimbo wanakwenda wote, sio kama wana kesi. Muda mwingine huenda wewe huna kesi, lakini kesi yako ulionayo ulitengeneza wewe mwenyewe. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Wala sikuona mimi. Mimi I love you Diamond, mwah. I love you Alikiba, mwah. I love you Konde Boy, mwah. I love you Tanzania wote, mwah. Mimi sina tofauti na mtu. Nagombana nao mimi naimba mduara. Wao kwenye muziki wao. Sasa ugomvi unaingia wapi bwana mkubwa? Wewe ushakumwona Sato ampigana na Kibua? Kila mtu yuko na kwake, tena waanze kuonena chuki kuogelea kwenye maji. Aka. Hamna bana, kambare kambare. Na kibua ni kibua, kila mtu na maji yake, kila mtu wote wako kwenye maji, lakini huyu ya chumvi maisha yanaendelea.
Kuna shabiki anauliza labda collab na Zuchu ni lini, kwa sababu nazungumza vizuri, muongea na mama hapo pia.
Sasa wewe wakati mama yuko pale hujamuuliza hilo?
Kwa mbali kidogo.
Ulikuwa mbali? Sasa ulimuonaje na ulijua kama mama yupo hapo? Mimi akija Zuhura anafanya kazi kwenye management. Ikifikia wakati wana shida ya kufanya kazi na mimi nitafanya nao kazi. Kwa sababu hata mtu ambaye ananisaidia leo hii nikae kwenye platform vizuri, hakusema kwamba nisifanye nao kazi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ikitokea kwamba kaka tufanye kazi, sio tukataa, si ni ndugu yangu. Tunafanya kazi kwa sababu ni kwa faida ya taifa la Tanzania nzima, kwa faida ya Wazanzibari, kujifakhiri kwa watu wao. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote. Ya, mimi naongea naye tu Zuhura. Tena hivi nawaza ndugu yangu amefanya vizuri sana, nawaza nitampatia zawadi gani mdogo wangu? Nguo anazo nyingi, nampa nini? Sijui umeelewa? Lakini nitampa zawadi. Amefanya vizuri sana. Ameweza angalau kunifuta ile aibu kwamba na sisi Zanzibar kama hatuwezi tunaweza. Umeelewa? Kwa hiyo nitatafuta mbeleni, nitatafuta zawadi ya kumpatia mdogo wangu, ndugu yangu. Umepambana kama mimi kaka yako, chukua hii. Heshima yangu juu yako. That's it bro. Yeah.
Ni kama ukaribu na hao wasanii wakubwa umepungua, ni kutokana na hatuwazungumzi sasa hivi sana au ni nini? Usanii, ukaribu na hao wasanii wakubwa ambao ulikuwa ukiwazungumza sana kama umeshuka hivi.
Sasa mimi nawazungumza, wao mbona wanizungumzi? Kwa nini? So mimi sikuwa na, yani ukaribu ambao unazungumza nyinyi, sijui unazungumza huo ukaribu upi? Unataka mimi nitoke niende nikawapikie chakula au?
Ule ambao ulikuwa ukizungumza kama kaka, hawa mimi nawasiliana nao, tunazungumza 1 2 3.
Sasa huo ukaribu kwa kipindi hicho mimi nilizungumza hata hivyo hivi tulivyo ndo tulikuwa hivyo hivyo pia. Tutakutana tutasalimiana vipi poa. Yameisha yameisha. Sio mambo yetu mengine ya nje sasa tuyalete huko kwenye bana Samuel, unajua leo nimempigia simu leo fulani, leo nimempigia simu fulani. Hamna bana. Mambo mengine inabidi yanabakia tu juu kwa juu yanaisha. Yeah, lakini mimi ushirikiano mimi kwangu moyoni mwangu uko fresh tu. Wala sioni kama kuna mtu ambaye Kuna hitilafu yoyote. Yes.
Zungumza ambacho ulisema ukifika hapo utakizungumza na sijakuuliza pia. Nini ambacho mashabiki wanapaswa kufahamu kutoka kwako AT?
Unapaswa kujua mimi ni mtu aina gani. Sasa namzungumzia AT. Mimi ni Ali. Namzungumzia AT. AT ni msanii ambaye anapenda kila mtu. Ni msanii ambaye yuko tayari kuwatumikia Watanzania wote ili mradi heshima ya nchi yake iweze kutambulikana duniani. AT yuko tayari kufa kwa Mtanzania hata kama ni mmoja. Lakini msanii ambaye anafanya kazi. Na jambo ambalo hujaniuliza kuhusu nyimbo yangu wa Size Yako. Huu wimbo ni miongoni mwa wimbo ambao nilisema usipo hit naacha muziki. Na nasema ngoma ikifika trending namba 1 nawaambia ngoma nyingine nimefanya na nani? Balaa jipi.
Tukutafute.
Ni hatari.
Kwa sehemu yako.
Asante sana, shukuru.